Za KTN leo wikendi. Karibu mtazamaji, tuko na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Tuanze na masuala ya elimu ambapo muhula wa kwanza wa masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari unaanza rasmi hapo kesho, huku wazazi wengi wakielezea changamoto za kifedha wanazo ama zinazowakabili wanaporejesha watoto shuleni. Tangu jana wazazi wamekuwa katika maduka ya vitabu na sare za shule kujiandaa kuwapeleka watoto wao shuleni hapo kesho. Alan Ochanda anaarifu.
Katika maduka ya vitabu na sare za shule, foleni zimekuwa zikishuhudiwa, wazazi wakiwa katika maandalizi ya dakika za mwisho mwisho kuwarejesha watoto wao shuleni. Muhula wa kwanza kwa kawaida huanza mwezi Januari, lakini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, muhula huo unaanza hapo kesho. Wengi hawakutarajia kukidhi mahitaji mengi ya wanafunzi wanaojiunga na madarasa mapya. Foleni ndefu zikishuhudiwa jijini Nairobi pamoja na miji mingine nchini.
Huwezi kuwa unafungua shule tarehe 26 hatujapata mshahara. Hawa watoto tutoe shule namna gani? Tutoe nauli wapi tulipe hiyo pesa? Unafungua shule, fungua shule tarehe 5, 6 huko ambapo kila mtu ana mshahara yake. Ile tuwe na currency circulation. We cannot work like that, mheshimiwa.
Some of the textbooks are a bit expensive. That's the challenge currently, but everything is fine. So far, so good. And as you can see, the line is quite too long. That can be another challenge, but yeah, so far so good.
Katika mji wa Kisumu, hali haikuwa tofauti, wengi wa wazazi kama Adan Hussein wakilazimika kurauka madukani.
Line ilikuwa mrefu na price walipeleka juu sana high, watu wanalia, hata unaona receipts ndio hii leo nimenunua kitabu, alikuwa ananunuanga na shilingi ilikuwa ananunuanga 120 130, leo wameweka mpaka 340 shillings, wamepeleka bei juu sana, wamepeleka na hata sisi imeshindwa kuafford leo kabisa.
Mjini Meru, mengi ya maduka ya vitabu yamesalia kufungwa leo, wazazi wakilazimika kutafuta vitabu katika maduka ya jumla. Na kwa Gerald Muchigi aliye na mtoto kwenye gredi ya pili, anahisi mzigo ni mkubwa mno.
Hiyo muda ya kutafuta pesa hakuna, shughuli za kutafuta pesa hakuna, kazi hakuna. Mwalimu anasema mtoto asiingie shule kama hana hizo vitabu 8. Saa hii hata hii nimefurisa ndio ninunue hizi vitabu. Huyu mwingine sijui atarudi kesho ama ni kesho kutwa wiki ijayo.
Kwa mara ya kwanza katika kalenda ya masomo nchini, muhula wa kwanza unawadia katikati ya mwaka, na kwa maelfu ya wazazi nchini, kilio chao ni kuwa likizo inayokamilika ya juma moja haikuwa ya kutosha kwa wao kuweza kujitayarisha kugharamia karo na mahitaji mengine ya wanao ili kurejea shuleni. Ila kwa Wizara ya Elimu ni jitihada za kuweza kurejesha kalenda ya masomo jinsi ilivyokuwa awali. Alan Ochanda, KTN News.
Naam, hali ngumu kweli kwa wazazi, lakini wanasema lisilo na budi nalo.